Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu kuipenda nchi yetu. Tulivyokuwa darasa la tatu, tuliweza kujifunza mambo mbalimbali yanayoonyesha kuhusu kuipenda nchi yetu. Tutaangalia kuipenda nchi yetu kwa kuimba nyimbo za taifa, kuheshimu bendera ya taifa, vile vile wanasema kuheshimu ngao au nembo ya taifa. Pia wanaendelea kutuambia kwamba utajifunza matendo ya kuipenda nchi yetu ya Tanzania kwa kuonyesha heshima kwa wimbo wa taifa, ngao au nembo ya taifa, vile vile bendera ya taifa, pamoja na kutambua lugha ya taifa na kuweza kuitathmini fedha ya taifa letu ama utamaduni wetu wa Afrika. Vile vile wanasema kwamba umahiri utakaopata katika sura hii utakuwezesha kuheshimu na kuthamini alama za taifa kwa ujenzi. Wanasema kwamba umahiri utakaopata katika sura hii utakuwezesha kuheshimu na kuthamini alama za taifa na kuenzi utamaduni wa taifa na hivyo kuipenda nchi yako wewe mwenyewe. Kwamba unavyokuwa unasoma mada yetu ya kuipenda nchi yetu, umahiri au maarifa utakayoweza kuyapata yataweza kukusaidia wewe mwenyewe. Wanasema kuthamini alama za taifa na kuenzi utamaduni wetu ama kuenzi utamaduni wa taifa. Tutaanza kwa kuangalia kipengele cha kwanza katika mada yetu kinachohusu alama za taifa. Tunavyozungumzia kuhusu alama za taifa, ni zile alama zote zinazotumika mahali fulani katika taifa letu kwa lengo la kuwakilisha. Vile vile wanasema kwamba vipo vitu rasmi vinavyotambulisha Tanzania miongoni mwa mataifa. Kama nilivyoweza kueleza awali kwamba alama za taifa ni alama zinazotumika kuwakilisha taifa letu mahala pengine. Vile vile wakaendelea kutusisitiza na kutuambia kuwa vipo vitu vinavyotambulisha Tanzania miongoni mwa mataifa mengine, kwamba kuna vitu vingine baadhi ambavyo hutambulisha Tanzania ama nchi yetu miongoni mwa mataifa mengine. Vile vile wanatuambia vitu hivi huitwa alama za taifa, kwamba vile vitu ambavyo vinakuwa vinatambulisha nchi yetu kwa mataifa mengine hujulikana kama alama za taifa. Pia anaendelea kutuambia kwamba alama hizo ni kama vile kuna alama mbalimbali za taifa ambazo huwakilisha nchi yetu tunapokuwa nje ama kwa mataifa mengine. Alama hizo ni kama vile nembo, cha kwanza ikiwa ni kama nembo ya taifa, kwamba Tanzania ama katika taifa letu la Tanzania tuna nembo yetu ambayo hutuwakilisha kwa mataifa mengine. Pia anasema kitu kingine ni mwenge, tukimaanisha mwenge wa uhuru, ikiwa kama alama inayotuwakilisha katika ama kwa mataifa mengine. Vile vile wanatuambia kuhusu bendera kwamba Tanzania ama katika nchi ya Tanzania tuna bendera yetu ambayo hutuwakilisha tunapokutana katika jumuiya mbalimbali ama tunavyoonana na jumuiya mbalimbali. Hivyo huweza kututofautisha kati yetu sisi na watu wengine kupitia bendera zetu, kwani kila nchi huwa na bendera yake ya taifa ambayo huwakilisha eneo lile. Mfano, tutaweza kuona katika picha yetu baadhi ya alama mbalimbali za taifa kama ilivyoweza kuonyeshwa. Ya kwanza katika picha ambayo inaonekana ni watu wawili wakiwa wameshikilia ngao iliyoandikwa umoja na uhuru na umoja. Hii ndiyo ngao ambayo hutumika kutuwakilisha Tanzania. Tukiangalia katikati ya ngao kuna watu wawili, ikimaanisha kama mmoja ya rasilimali ambazo zinapatikana nchini kwetu Tanzania. Kuna watu kwamba kuna watu rasilimali watu, vile vile kuna milima, vile vile kuna hapa katikati wameweza kuonyesha ishara ya jembe pamoja na nyundo, kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo Tanzania tunafanya kazi. Vile vile kwa huku pembeni wameweza kuonyesha pembe za ndovu, kuonyesha pia rasilimali zingine tulizonazo, kwamba katika nchi yetu tuna wanyama mbalimbali ambao hutumika kama kivutio cha watalii, vile vile huipatia nchi fedha mbalimbali za kigeni. Pia Kwa juu kuna alama ya mwenge, tukimaanisha mwenge wa uhuru ambao uliweza kuwashwa na kuweza kuzimwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Hapa chini pia kuna alama kama mlima, ikionyesha pia ni moja ya rasilimali kubwa ambayo ipo nchini kwetu. Na huu ndio mfano wa ngao yetu ya Tanzania. Vile vile kitu kingine tulizungumzia kuhusu bendera ya taifa. Bendera yetu ya taifa ama bendera yetu ya Tanzania ina jumla ya rangi nne, na kila rangi katika bendera yetu huweza kuwakilisha kitu fulani kinachopatikana katika nchi yetu. Cha kwanza wameweza kuonyesha rangi ya kwanza ni rangi ya blue, ni rangi ambayo inaonyesha kwamba Tanzania kuna mito, mabwawa pamoja na bahari, na bahari yetu iliyopo nchini Tanzania ni bahari ya Hindi. Vile vile wanasema kwamba katika mstari ama hii mistari ya njano au rangi ya pili ambayo ni rangi ya njano ni rangi ambayo inatumika kuwakilisha kwamba Tanzania kuna uchimbaji wa madini ama Tanzania tuna madini yetu ambayo yanapatikana pekee nchini Tanzania na ni maarufu kama Tanzanite. Tanzanite ni madini ambayo yanapatikana nchini Tanzania pekee na sio nchi nyingine. Vile vile hapa kuna rangi nyeusi. Rangi nyeusi ikimaanisha Waafrika ama watu waliopo katika nchi yetu au katika taifa letu. Vile vile kuna rangi ya kijani tukimaanisha ama ikiwakilisha kwamba Tanzania kuna uoto wa asili na uoto wa kupandwa. Hiyo ni alama ama bendera. Hiyo ni kama alama ya taifa letu ikifahamika kwa jina kama bendera ya taifa inayopeperushwa mahali mbalimbali ama sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania. Na hizo ndizo maana za rangi ambazo zipo ama rangi ambazo zimeweza kuwekwa katika bendera yetu ya taifa. Vile vile tumeweza kusoma kitu kingine ama alama nyingine ya taifa ni kuhusu mwenge. Mwenge ni alama mojawapo ya taifa kwa sababu Tanzania tuliweza kupata uhuru kwa njia ya amani. Vile vile kitu kingine imeweza kuonyeshwa mnyama ambaye ni twiga, tukionyesha rasilimali ama kwamba Tanzania kuna hifadhi mbalimbali za taifa. Hizo ndizo baadhi ama alama za taifa letu, kwamba hizo ndizo alama ambazo huweza kuliwakilisha taifa letu tunavyokuwa ndani pamoja na nje ya nchi. Vile vile wanatuambia kwamba unawezaje kuthamini alama za taifa. Je, alama za taifa unazithamini vipi? Wanatuambia kwamba katika sehemu iliyopita tumebainisha alama za taifa. Katika sehemu hii tutajifunza namna ya kuheshimu na kuthamini alama hizo. Kama nilivyoweza kueleza awali kwamba ni kwa namna gani tutaweza kuheshimu ama kuthamini alama zetu za taifa. Wanasema kwamba unaweza ukajifikiria wewe mwenyewe ama kujiuliza maswali wewe mwenyewe, ni nani mwenye wajibu wa kuthamini alama za taifa? Je, ni nani mtu mwenye wajibu wa kuthamini alama za taifa? Tunaambiwa kwamba mwenye wajibu wa kuthamini alama za taifa ni pamoja na wananchi wa eneo husika. Vile vile wanasema ni vyema kuwa na wajibu wetu sote kuthamini alama za taifa kama nilivyoweza kueleza awali. Vile vile wanasema inakupasa kuthamini bendera ya taifa, wimbo wa taifa, fedha ya taifa pamoja na hifadhi ama wanyama mbalimbali ambao wanapatikana nchini au katika taifa letu. Vile vile wanaendelea kutuuliza kwamba je, ni kwa nini unazithamini alama hizo? Unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe kwamba ni kwa nini unaweza kuzithamini alama hizo. Kumbe unajua kwamba tunazithamini alama za taifa kwa sababu hutuwakilisha tunavyokuwa maeneo mengine na sababu nyingine. Tuweze kuangalia kupandishwa na kushushwa kwa bendera ya taifa. Ni wakati gani ama ni muda gani ambao bendera inapandishwa ama ni muda gani ambao bendera huweza kushushwa. Vile vile amesema unaweza kujiuliza mwenyewe kama alivyoweza kuonyesha katika ubao wote kwamba ni ushawahi kuona bendera ikipandishwa? Natumaini ushawahi kuona bendera ikipandishwa katika shule mbalimbali au katika ofisi mbalimbali. Je, bendera hiyo iliweza kupandishwa muda gani na iliweza kushushwa muda gani? Kama Tunavyojua kwamba bendera yetu hupandishwa asubuhi na huweza kushushwa jioni, hasa mida ya saa 12 jioni, kwamba bendera inapandishwa asubuhi na kisha huweza kushushwa jioni, na hiyo ni moja ama ni desturi yetu wa Tanzania. Na bendera huwekwa ama hupatikana katika kila taasisi inayopatikana katika mazingira yetu. Mfano, bendera inaweza kupatikana, bendera ya taifa inaweza kupatikana katika shule, vile vile katika ofisi mbalimbali, pia katika taasisi nyingine na nyingine tena. Vile vile tukiweza kuzungumzia kuhusu kupepea kwa bendera nusu mlingoti, tumeweza kushuhudia matukio mbalimbali ambayo yameweza kuonekana ama yameweza kutokea na bendera zikaweza kupepea nusu mlingoti. Wanasema kwamba bendera hupepea nusu mlingoti pale panapokuwa na tukio muhimu, mfano kifo cha rais na matukio mengine. Kwamba bendera ya taifa huweza kupepea nusu mlingoti pale kunapokuwa na matukio muhimu kama vile kifo cha rais pamoja na matukio mengine. Kwa mfano, ilivyoweza kutokea ajali ya MV Nyerere, tuliweza kutangaziwa na rais kwamba bendera yetu itaweza kupepea nusu mlingoti kwa siku kadhaa, na mwenye jukumu ama mtu mwenye jukumu la kutangaza au kutoa taarifa kuhusu bendera kupepea nusu mlingoti ni rais pekee. Vile vile tumeweza kushuhudia pia katika kifo cha rais, mfano hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyoweza kufariki, rais ambaye aliweza kuapishwa baada ya Dr. John Pombe Magufuli kufariki aliweza kutangaza kwamba bendera ya taifa itaweza kupepea nusu mlingoti kwa siku kadhaa kwa lengo la kuomboleza kifo cha rais wetu ama kifo cha watu ambao kimeweza kutokea katika matukio, mfano ajali ya meli na kadhalika. Vile vile anasema kwamba kama tulivyoweza kueleza kwamba vile vile mtu mwenye mamlaka ya kuamuru bendera ya taifa yetu ipepee nusu mlingoti ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwamba mtu mwenye dhamana ama anayetakiwa kuruhusu bendera iweze kupepea nusu mlingoti ni rais pekee wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile anatuambia kwamba ni wakati gani nyimbo za taifa huweza kuimba au ulijifunza kuhusu bendera ya nyimbo za taifa. Katika sehemu hii utajifunza wimbo wa taifa. Je, unafahamu matukio mbalimbali ambayo wimbo wa taifa huweza kuimbwa au ni sehemu gani ambazo nyimbo ama wimbo wa taifa huweza kuimbwa? Wanatuambia kwamba wimbo wa taifa huimbwa katika matukio maalum ambayo ni ya kitaifa na ndiyo utamaduni wetu wa Tanzania, kwamba wimbo wa taifa huimbwa katika matukio mbalimbali ya kitaifa. Mfano, tunaona pale rais anavyotoka na kwenda kutembelea nchi jirani huweza kuimba wimbo wa taifa letu. Vile vile kunapokuwa na matukio mbalimbali kama vile kuapisha viongozi, mikutano ikiwemo na rais ama vikao mbalimbali, wimbo wa taifa huweza kuimbwa. Tuweze kuangalia kuhusu utamaduni wa taifa. Wanasema kwamba utamaduni wa taifa ndio msingi wa maendeleo ya nchi. Utamaduni huleta umoja miongoni mwa makabila yote ya Tanzania, kwamba utamaduni wetu wa Tanzania ndio huweza kuleta umoja miongoni mwa makabila yote ya Tanzania. Tukizungumzia kuhusu lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili ni moja ya vitu vinavyotambulisha taifa letu. Vile vile hutumika kwa ajili ya mazungumzo na ndio lugha kuu ya taifa letu. Vile vile kitu kingine ambacho hutambulisha taifa letu ni lugha yetu ambayo tunaweza kuzungumza, ambayo ni lugha ya Kiswahili. Kumbe lugha ya Kiswahili hutuwakilisha au hututambulisha katika maeneo mbalimbali. Vile vile ndiyo lugha kuu ambayo hutumika katika taifa letu. Baada ya kuangalia lugha, na kitu kingine ambacho kinaweza kuthamanisha ama kutambulisha jamii yetu vile vile ni kuhusu fedha. Tunavyozungumzia kuhusu kuthamini fedha ya Tanzania ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kutambulisha taifa letu. Vile vile anatuambia kwamba fedha ya Tanzania huitwa shilingi au shilingi ya Kitanzania. Imetengenezwa kwa noti pamoja Na sarafu, kwamba shilingi au fedha ya Kitanzania imeweza kutengenezwa kwa shilingi vile vile kwa sarafu. Unaweza kujifikiria we mwenyewe au kutafakari we mwenyewe, ni matendo yapi ambayo yanathamini fedha yetu? Ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya vikaonyesha kweli mtu huyu hathamini fedha yetu? Mfano, namuona mwanafunzi amechora katuni kwenye fedha ya noti. Kitendo hicho ni kitendo cha kutokuthamini fedha ya Tanzania. Vile vile mtoto amemaliza kufua na kushika fedha ya noti kabla ya kukausha mikono, kwamba unashika fedha kabla ya kukausha mikono au mikono yako ikiwa mibichi. Hiyo ni ishara ya kwamba mtu huyu hathamini fedha. Pia kitu kingine anasema mtoto anaikunja kunja fedha ya noti. Kama tunavyojua kwamba fedha ya noti unapokuwa unaikunja kunja inaweza ikapelekea ikachanika. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Swali la kwanza linasema, nini faida ya kuwa na alama ya taifa? Tumeweza kusoma alama mbalimbali za taifa na kutaja faida mbalimbali za kuwa na alama ya taifa. Je, ni nini faida ya kuwa na alama za taifa? Utatakiwa kutaja. Swali la pili nasema taja faida tatu za fedha. Ni faida gani tunazozipata kupitia fedha ya taifa letu ama kupitia fedha yetu? Vile vile swali la mwisho ameweza chora nembo ya taifa. Katika swali hili utatakiwa kuchora nembo ya taifa kama tulivyoweza kusoma katika kipindi chetu. Asanteni, hapo mwisho wa kipindi chetu, tutaonana katika kipindi kingine.